So miongoni mwa trending songs naweza nikaiita hivyo, ambayo sasa hivi inasikilizwa sana na it's talk of town, ni pamoja na Too Much kwake RJ the DJ ambayo amemshirikisha Marioo pamoja na Sho Madjozi all the way from South Africa. Ni kazi ambayo inapatikana katika album ya Changes ya kwake RJ ambayo imekuwa launched just last month na tayari inafanya vizuri. Ni ngoma ambayo imepokelewa vizuri, inapendwa, ila maswali obviously lazima yaje kwamba hii kazi kama vile ingeachiwa tu ya Marioo peke yake na ingekaa kwenye YouTube channel ya Marioo. So we want to know more kuhusiana na hii kazi, ilikuwaje mkatengeneza, wewe kukutana na Sho Madjozi, as you know, ni miongoni mwa wasanii wakubwa Africa. Tunamzungumzia msanii ambaye anakubalika worldwide sasa hivi, yeah? Sasa wewe kukutana naye, kufanya naye kazi, tutaka kujua the whole story behind ngoma hii ya Too Much.
Unajua mashabiki wa siku hizi pia wamekuwa kama wasanii wa siku hizi kwamba wanaelewa nini kinaendelea. Maana kuna vitu vingi vinafanyika. Unakuta ma DJ wakubwa kama kina DJ Khaled wana project zao na zinakuwa kubwa na anaweza kuwaunganisha watu wengi tofauti tofauti. Kwa hata Bongo wanaelewa. Sidhani kama kuna mtu ambaye anamuona RJ kama namna gani vipi. Kila mmoja ana respect kwa sababu anachofanya ni kitu kikubwa na ni mfano wa kuigwa pia kwa watu wengine. Sijui kama anaelewa. Na nikizungumzia ngoma ya Too Much ambao RJ ametushirikisha mimi na Sho Madjozi, ni wimbo mzuri, ngoma kubwa na naamini nitafanya vizuri. Hata mimi nilikuwa na shauku itoke, nikawa namuuliza RJ natoka lini, kwa sababu ni ngoma ambayo tulikuwa na muda mzuri wa kurekodi. Sho Madjozi alikuja Bongo tukafanya, na nikimzungumzia Sho Madjozi pia ni msanii mkubwa sasa hivi South Africa huko anafanya vyema, sio huko tu, mpaka huko kote tunajua kwamba yeye ni msanii mkubwa. Na habari nyingine nzuri ni kwamba yeye pia alipenda muziki wangu. Nakumbuka nilivyotoa Dawa Kugumu, nilikuta tu amejisnap nini, akapost akanitag, nika reply na vitu kama hizo, akaniambia napenda sana unavyoimba, nimependa wimbo. Kwa mimi na ushikaji wetu tukaanzia hapo, mimi na Madjozi. Kwa hiyo tukaendaenda, akawa mwanangu mpaka watu wakawa wanajua kwamba Marioo na Madjozi mwanawe. Mpaka Sho Madjozi akaja akatoa ile nyimbo, akatoa huku ikabasti. Akaendelea kuwa mwanangu mpaka alipokuja Bongo, akaulizwa anampenda msanii gani kutoka Tanzania, akanitaja. Lakini kabla ya hapo ushikaji wetu mimi na Madjozi tulikuwa karibu, na kitu ambacho RJ pia namsifia ni kwa sababu aliamini kwamba mimi najuana naye Sho Madjozi. Ushaona? Kwa hiyo hakuhofia kusema kwamba labda Marioo nataka kufanya kazi na Madjozi nampataje, kwa sababu naona uko karibu naye, umeona? Hakusema kwamba kwa sababu mimi ni DJ mkubwa siwezi kumuuliza Marioo kuhusu hivi, au sitaki, labda siwezi kumwambia niunganishe na mtu fulani kwa sababu mimi ni mkubwa. Yaani ni mtu ambaye anajua nini anakitaka na anakipata kwa njia ipi. Kwa hiyo kwa sababu sio issue, yani sio issue. Sio, unaelewa? Ni sasa na mimi tu nikimuuliza yeye, bwana bro nataka issue fulani fulani, na yeye kama mdogo wangu anajuana na huyu. Kwa hiyo ikawa hivyo, na tukapata nafasi ya kufanya ngoma ya pamoja. Lakini Sho Madjozi nikimzungumzia yeye mara ya kwanza nilifanya naye wimbo kwenye albamu yake ya kwanza iliyotoka. Baadaye nikaja nikafanya tena nyimbo, na hata ile John Cena pia ilibidi niwepo kwenye ile wimbo. Sema tu kuna vitu vikawa vimeingiliana, akawa amefanya mwenyewe, na bahati nzuri imetoka, imekuwa ngoma kubwa zaidi. Kwa hiyo nikizungumzia Too Much ni ngoma ambayo tumefanya wote tukiwa tunapenda, yani RJ anapenda kufanya kazi na Sho Madjozi pamoja na mimi, na mimi napenda kufanya kazi na Sho Madjozi pamoja na RJ. Na nilikuwa naamini RJ ni DJ mkubwa na kazi haiwezi ku, unajua sisi pia wasanii tunaangalia kwamba wewe nikifanya naye kazi inaenda wapi? Sio tunafanya tu kwa sababu wewe ni kaka. Kwa hiyo nilikuwa naamini kwamba RJ tukifanya kazi kuna sehemu inaenda na tutaisukuma kwa sababu sisi ni wasukumaji. Kwa hiyo tumefanya kazi nzuri na imetoka na sasa hivi inafanya vyema. Na link ya wimbo pia ipo kwenye bio yangu, Marioo_TZ, ipo pale, ukigusa unaenda kuenjoy Too Much. Ni goma kali, naamini tukikutana na kijiji sasa hivi au kwa maklabu habari wanazo. So mimi nimefurahi kushirikiana na RJ pamoja na Sho Madjozi, na niwaahidi tu kuna vitu vingi vikubwa vinakuja. Sasa hivi tuko hapo. Tumetoka kwenye Tikisa na Unanionea na kuja tena raundi nyingine. So watu watarajia vitu vingi vizuri kutoka kwangu, na mimi nawapenda sana kwa sababu support wanaonipa mimi sio ndogo, sio ya kawaida.
Ila Marioo bwana, wewe ni kijana mdogo, superstar, Una fans wengi sana wa kike kwa wa kiume, ila wa kike ni wengi mno. Tutafahamu hata DM zako ziko lit lit, ila yet ni msanii ambaye uko low key sana ikija kwenye upande wa mahusiano yako. Yaani ni mtu ambaye haujatutambulisha kwa wifi yetu au shemeji, tutake tumfahamu ni nani. Kitu gani ambacho kinasababisha wewe uwe low key kiasi hicho ikija kwenye upande wa mahusiano yako? Kwa sababu it's a little bit different na tulivyozoea wasanii. Mtu akishakuwa star unajua anataka ku show off labda na girlfriend wake na boyfriend wake, ila kwa Marioo imekuwa tofauti kidogo.
Ngoja nikwambie, unaona mimi naimba imba nyimbo sijui tikisa sijui waue sijui, lakini narudi kwenye mapenzi. Naimba na ngoma zinakubali. Na mimi naamini kwamba mapenzi ni kitu kizuri sana. Lakini pia mapenzi ni kitu kibaya sana. Mapenzi yanaweza kukufanya ukakaa kwenye mstari. Lakini pia mapenzi yanaweza kukufanya ukatoka kwenye mstari. Kwa hiyo kwenye kuliamini hilo, lakini pia naamini mapenzi yanaumiza sana. Kwa hiyo kwenye kuliamini hilo nimekuwa makini sana kwenye kuangalia nani namtambulisha kwa watu, yeye kama mtu ambaye nampa dhamana ya nusu ya maisha yangu, nampa moyo wangu. Ushanielewa? Kwa hiyo sasa hivi sijapata mtu huyo. Lakini sio kwamba eti mimi sitaki mapenzi, sio nini, haiwezekani. Ni kitu ambacho yani kipo. Kinaweza kukufanya wewe ukawa mzuri kwa watu, kinaweza kukufanya ukawa mbaya. Mapenzi yanaweza kukufanya wewe ukawa bora. Mapenzi yanaweza kukufanya wewe ukawa si lolote kwa watu. Mapenzi tu. Inawezekana ubora wako pale pale, lakini mapenzi, unajua yani mapenzi bwana, sio ni tafsiri vipi. Mimi sipo sana kwenye masuala ya mapenzi, lakini najua hisia iko vipi. Ndio maana na uwezo wa kuandika nyimbo ya kuumizwa ikateka hisia za mtu aliyeumizwa, au ngoma ya furaha, raha, watu wakaenjoy. Kwa hiyo najua. Yaani mimi leo hii nikionekana mara papo nimeumizwa na mapenzi, kila mtu atashangaa, Marioo mbona, unajua? Lakini anaweza pia asishangae kwa sababu mapenzi ndio yalivyo yani. Yaani anaga mapembe, hayana ndevu, sijui nani, sijui nani nani. Kwa hiyo mimi nimekuwa makini sana na swala zima hilo. Kwa hiyo najaribu kuangalia, mimi pia nina moyo, sometimes napita, kuna wasichana naona na watamani, kwa sababu huwezi kupenda bila kutamani. Na watamani, lakini najaribu kujizuia, najizuia mimi na nafsi yangu kwa sababu nahofia. Kwa hiyo kama nitapata mwanamke mzuri, akinipenda, nitapendana naye, na akiniahidi kuwa atanitunza, kwa maana ya kwamba ataniheshimu na atakubaliana na mimi, basi nitakuwa naye na watu nitawaambia bwana, mashine yangu mimi hii hapa. Lakini kwa sasa hivi bado sijapata. Ndio maana unakuta nikiulizwa swali kuhusu masuala ya mahusiano ya mapenzi na luka luka sieleweki.
All in all, Marioo pia hakuacha pia kutoa sifa ambazo anazihitaji kwa mwanamke wake yeye. Yaani mwanamke ambaye atakuwa naye anatakiwa awe na sifa hizi hapa.
Mtoto fulani mzuri, awe mzuri tu, awe mwanamke ambaye isiwe rahisi mimi kushawishika sehemu nyingine. Yeah, awe mzuri kiukweli. Mimi napenda hata mwanamke wangu awe mzuri. Yani awe mzuri, awe mwanamke ambaye yani nikipita huko nje naona kila mwanamke naona. Kwa hiyo ndio maana unaona yani nimekuwa bado sana, nimekuwa nyuma sana kwenye swala hili la mapenzi, la mahusiano. Kwa hiyo nikiwa tayari mtaona, kwa sababu ni kitu ambacho siwezi kukikimbia. Naimba mapenzi kila siku na najua pia utamu wa mapenzi.
Upo single baba, unahitaji mtu wa kuishi naye.
Sitafuti. Yaani sitafuti, lakini kama atatokea ambaye ana vigezo hivyo, kwa sababu kutafuta pia nao issue. Na ukisema mimi natafuta mpenzi huwezi kumpata. Huwa anakujaga tu automatically. Unakuta mtu kaja tu umependana naye mara hii mara hii mara hii mara pap mara mbalala kwenye oven.
Tunazingatia hiyo statement Marioo kwamba awe ni mwanamke ambaye atakufanya wewe usishawishike sehemu nyingine. Okay, good. Good to know.
Well, that's it for today, my people. Asante sana kutazama Refresh ya Wasafi TV. Lakini nikukumbushe tu habari njema kutoka mtandao wa Vodacom ni kwamba Vodacom wamekuja na kubwa kuliko na wanakuambia maliza mwenyewe, yaani kifurushi chako bei yako. Kazi ni kwako sasa. Kwa mara ya kwanza Tanzania, Vodacom inakupa wewe mteja wake uhuru wa kujichagulia bando lako, lakini pia wewe ndio utaamua unataka nini zaidi, kama ni MB, kama ni dakika, kama ni message au combo ambayo inakuwa inachanganyika. Kisha utachagua kifurushi chako kiwe cha muda gani, kama ni siku, wiki au mwezi. Alafu later on utachagua kiasi unachotaka kulipia. Kwa mfano, inaweza ikawa 1500, inaweza ikawa 1000, inaweza ikawa 2000, inaweza ikawa ni 10,000. Ni wewe tu kuchagua. Kujiunga ni kama kawaida, piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, alafu uchague ya kwako tu, then uchague jimixie bando, alafu unakuwa na uhuru wa kujichagulia bando lako linalokutosheleza wewe mwenyewe. Uwanja ni wako, kifurushi chako, bei yako. Maliza mwenyewe na jimixie bando. Vigezo na masharti kuzingatiwa. Kumbuka Vodacom, yajayo yanafurahisha. Uko tayari? And it's a wrap. Asante sana, tukutane tena kesho same time same place right here on Wasafi TV. Mega shout to the man behind the camera, Awabi, bila kusahau main refresh producers CB and Dua Santana, na main editor kipindi hichi Amos. My name is Aaliyah and thank you for watching. Refresh, powered by Vodacom.